Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo tarehe 13 mwezi wa 10 2022 ameongoza zoezi la ugawaji wa hati miliki za nyumba na viwanja kwa wananchi ambao wamejisajili na kufanya urasimishaji wa maeneo wanayomiliki. Zoezi hilo limefanyika hapa katika mji wa Mombo uliopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akizungumza wakati wa kufungua zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi ambaye pia ndiye mgeni rasmi katika zoezi hilo amesema.
Kwa pekee kabisa, kwanza kupongeza idara ya ardhi kwa kupokea maelekezo ambayo tunayatoa, kwa sababu sisi viongozi tunatoa maelekezo, lakini kama watendaji hawatimizi basi ni kazi bure. Kwa hiyo nachukua fursa hii kupongeza kwa kupokea maelekezo, na maelekezo haya yanatokana na nafasi hizi tunazopata za kuhudumia wananchi, tunaposikiliza kero za wananchi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan halali kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake, na sisi wasaidizi wake tunaiga mfano wake, hatulali kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hii ni kero ya wananchi, wanahitaji maeneo. Sasa serikali imeweka mkakati, imeweka mpango, inaleta fedha kuwasaidia wananchi waweze kupata hizi hati ambazo iko kwenye hatua za kurasimisha pamoja na kumilikisha.
Akizungumza na wananchi wa mji mdogo wa Mombo, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Paulo Mnzava amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuwajali wananchi wake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba uniruhusu tuungane na wanamombo wengine kupitia kwako wewe kama mwakilishi wa rais kwenye wilaya yetu kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya ya kutuhudumia watu wa Korogwe pamoja na watu wa Mombo. Jambo hili tunalofanya leo, wewe ndio mgeni rasmi, wewe ndio mwenye mamlaka kiitifaki ya kulizungumza kwa kirefu, kwa sipaswi kulizungumza sana, lakini ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais kutaka nchi yetu iweze kupangwa vizuri na wananchi wa Mombo, wananchi wa Korogwe na Watanzania kwa ujumla tuone thamani ya ardhi tulizokuwa nazo.
Kwa upande wake, msajili wa hati msaidizi mkoa wa Tanga amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi pindi wanapopata taarifa za majina ya hati zao kukamilika ili kuepusha usumbufu unaojitokeza.
Huu mradi unaitwa kupanga, kupima na kumilikisha. Yaani hakikisha kwamba kama eneo lako limepangwa na kupima, basi huo umepata hati, yaani umemilikishwa kwa kupewa hati. Na ametaja hapa faida nyingi sana za mwananchi ambazo anazipata akiwa na ile hati miliki. Kwa mimi niwaombe tuweze kutoa hizi gharama, gharama za urasimishaji na gharama za umilikishaji ili tuweze kupata hati. Hati inapatikana. Hata mkitaka mimi niwe nakuja hapa asubuhi, jioni mtu naondoka na hati yake, inawezekana. Nihakikishie tu kwamba mtatoa hizo gharama. Serena hapa ananiambia bwana, watu kadhaa wametoa, njoo. Sisi tutakuja kuanzia kwa ofisi ya kamishna, kwa sababu sasa hivi wizara inaanzisha kituo jumuishi. Yaani kuanzia ofisi ya Serena kwa kamishna hadi kwangu tunakuwa sehemu moja. Mwananchi ambaye ameshakamilisha anafanyiwa taratibu zote na kupata hati yake hapo hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya Korogwe imetekeleza miradi mbalimbali ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa viwanja na mashamba katika maeneo mbalimbali kama Mnyuzi, Makuyuni na urasimishaji makazi katika maeneo ya Mombo. Miradi hii ilitekelezwa katika miaka tofauti na kukamilika kulingana na muda uliopangwa. Mradi wa viwanja na mashamba na viwanja Mnyuzi ulitekelezwa kwa mwaka 2018 2019 ambapo ulipanga na kupima viwanja 510 na mashamba 773. Mradi wa viwanja Makuyuni ulitekelezwa kwa mwaka 2020-2021 ambapo tulipanga na kupima viwanja 448 na mradi wa urasimishaji Mombo umetekelezwa kwa mwaka 2021 2022 tulipanga na kupima viwanja 3994 na Hale tumepanga na kupima viwanja 933. Kutokana na maelezo hayo, inaonekana kuwa halmashauri imetakiwa iwe na imemilikisha miliki 6660. Halmashauri ikiwa kama mamlaka ya upangaji, Inatekeleza wajibu wake huo kuhakikisha wananchi wanapata ardhi iliyo salama kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile makazi, makazi na biashara, biashara, huduma za jamii kama vile shule, zahanati, viwanja vya michezo, barabara, maeneo ya kuabudia na makaburi.